Toka mboto ngo tupachimu.
Kwako moyoni uwe ni kama unamwambia mtu kama saizi kwa
Naam, so dakta mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, kando yangu ni binti ambaye amekuwa katika hafla hii ambayo inaendelea hapa ya masuala ya utamaduni, na tutakuwa tunasemezana naye mawili matatu. Karibu sana ndani ya Talanta Mwanza Media, naomba uanze kujitambulisha majina yako tafadhali.
Kwa majina naitwa Habiba Juma Mdudu kutoka Sports for All.
Hii tamasha ambayo inaendelea hapa inaichukuliaje ama inakujenga vipi, na utueleze kuwa umeweza kuperform kwa vitengo vingapi na maoni yako ni yapi?
Kwanza niseme hizi tamasha sisi kama vijana zinatukuza kwenye tamaduni zetu. Zamani kulikuwa kuna tamaduni ambazo kwa sasa hivi tangu wazungu waje wametuweka mbali na tamaduni zetu. Kwa mfano kama haya mambo siku hizi yaliachiwa wazee, mambo ya folk song haya dances, wazee ndio waliachiwa wafanye, lakini sisi kama vijana tukisikia kumekuja festival za culture, na sisi tuwaona tujitoe tukaoneshe kile tulicho nacho tu, kile tunachokijua kuhusu utamaduni wetu, na tuwajivunia kuwa na sisi tumehusishwa kwenye mambo ya tamaduni ya culture, na tumejitolea pia sisi kusema twaweza, na tutaka kuonesha kuwa twaweza na twafanya.
Ningependa pia uweze kutujuza, je, ni mara yako ya kwanza, na kama si ya kwanza uliweza kushiriki mpaka kiwango gani ama kitengo gani?
Sio mara yangu ya kwanza. Culture tushafanya, hata mwaka jana watu walienda Kitui, tushafanya culture hizi za Kwale, maanake si Sports for All tuko based kuanzia Lunga Lunga Tulikoni, watu wa Base Titanium. Kwa hivyo sisi ni watu wa Sports for All. Kwa hivyo mwaka jana pia tulifanya, lakini sisi tuko based Mwachema Tiwi, hii group yetu ambao tumekuja hapa. Sisi tuko na items karibia 12 zenye tumeperform zote 12 za mixed girls peke yake na boys peke yake.
Kwa wewe binafsi kama kijana, ningependa pia uweze kutueleza, kwa sababu hizi ni tamasha ambazo zimekuwepo, zimekuwa zikifanyika na zikijirudia. Mbali na kuonyesha utamaduni wenu, nyinyi kama vijana mnapata nini baada ya kuwa kwenda kule mmepeperushia kaunti ya Kwale bendera yake? Natambua kuna wakati iliibuka ya pili, wakati mwingine ikaibuka ya kwanza. Nyinyi binafsi tamasha hizi zinapoisha, je, serikali ya kaunti ya Kwale inawaangalia ama hapo ndipo inaishia mpaka tamasha nyingine?
Kusema ukweli, kufikia mwaka jana ilikuwa tukifika nationals sisi tume represent Kwale County, lakini tukifikia hapo tukimaliza, tukiperform tukimaliza ndio imeishia hapo. Lakini nimesikia mwaka huu imekuja tofauti, kwa sababu mama amekaa akaona ile kwenda nationals haina umuhimu sana, kwa sababu ni kupeleka vijana kule, kupeleka groups kule, twende tukafanye, tuonekaniwe, tujulikaniwe kama county, lakini vijana wenyewe sisi hatupati manufaa yoyote. Kwa hivyo mwaka huu ameamua akasema mwisho itakuwa pale counties Kwale, ndio vijana wazee wote tujitokeze, tushindane baina ya sisi wenyewe kwa wenyewe wa Kwale. Yule atakayeibuka kidedea basi apate kusaidiwa, apate kuenuliwa, aonekaniwe hadhi yake kama Mkwale na ajisikie kuwa yeye ni mwana Kwale na yuwatumikia Kwale.
Okay. Shukran sana. Naomba uniruhusu niweze kuzungumza na mwenzako pale. Songea tu tafadhali. Ndio. Okay, tuomba uanze kujitambulisha majina yako, alafu pia utueleze, je, ni mara yako ya kwanza kuhudhuria ama kushiriki katika tamasha hizi?
Kwa majina naitwa Sheikh Mohamed, mzaliwa wa Matuga Kigato, lakini mkazi wa Tiwi Mwachema. Mimi si mara yangu ya kwanza kushiriki katika kinyang'anyiro hichi cha mashindano ya utamaduni. Mwaka jana nilifika mpaka Kitui, na mwaka huu naona pia daraja linazidi kuniinua zaidi. Nitafanya vizuri zaidi sana, natafika mbali.
Pengine tu kwa faida ya mtazamaji na mimi pia uweze kutueleza, tunaona huko katika mavazi ya kitamaduni, tueleze kuwa mavazi haya pengine yanawakilisha tamaduni gani ama jamii gani, na pengine unahisi kuwa jamii inafaa ifanye nini hasa katika masuala ya ukuzaji wa tamaduni zetu?
Mavazi haya yanawakilisha jamii ya Kimijikenda sana sana. Mimi naona katika Giriama, Duruma, Digo, Hata pia ndugu zetu wale wa kule Lamu pia huvaa saa nyingine hivi vikoi, mwagoya huu na hizi nguo za red kichwani na manyoya kichwani na nguo ya red kidogo kuashiria kuwa ile culture ya Mijikenda. Sasa mimi changu tu cha kusisitiza ni kusema kuwa vijana tujitolee kwa wingi sana kukuza hizi tamaduni, maana wazee wetu wanaenda na wanaisha. Hakuna mwingine atakayeshika hii sekta ya tamaduni. Ni sisi tuinue sekta ya tamaduni, tuzidi kusonga mbele.
Taifa linaadhimisha takriban zaidi ya miaka 60 toka liweze kuchukua uhuru wake. Tungependa tu siku ya leo ukipatiwa fursa ya kuambiwa, je, unajivunia nini tunapozungumzia tamaduni za Afrika, tamaduni za Kenya hasa, utasema nini?
Mimi kusema la kweli nitasema najivunia mengi sana kuwa Mijikenda, sababu kabila la Mijikenda limejaa utamu na burudani mzuri sana. Imefanya burudani nyingi sana mbele ya marais, mbele ya magovernors na kujumuishwa pia kwenye utambulizi wa kuingia mpaka State House kwa ajili ya hii ngoma. Sasa ningependa tu kuambia wale wa chini wanaotaka kuingia kwenye tamaduni wasikate tamaa. Siku zote unaweza fika mahali ambako hukutarajia. Hata kwa sasa hivi ukiangalia kwenye poster za Kwale County, Kwale Cultural, utaona sura yangu imewekwa pale. Ni ile tu ni furaha na kujiona kuwa nimefaharishwa kabisa.
Neno lako la mwisho kwa kijana ambaye ako pale nje na pengine angependa kujiunga katika masuala ya tamaduni, ama yule kijana ambaye ametelekeza masuala haya anaona kuwa hayafai, ungependa kumshauri nini?
Ningependa kushauri kijana, jaribu kufuata tamaduni zetu. Tamaduni zetu zinalipa, tamaduni inalipa. Tamaduni inalipa na inajenga. Mimi wangu ni hayo tu, usitupe tamaduni yako, kwani hiyo ndio azima yako.
Shukrani sana. Asante sana. Naam, swadakta mpenzi mtazamaji kutoka wadi ya Tiwi ambapo ni mashindano tu yanaendelea ya masuala ya tamaduni, mashindano ambayo yameweza kuandaliwa chini ya serikali ya kaunti ya Kwale. Mashindano haya ambayo yanatazamiwa kuweza kuleta makundi tofauti tofauti kutoka wadi zote ambazo zipo katika kaunti ya Kwale, wadi zaidi ya 18 ambazo zinatazamiwa kuwa itawaleta pamoja na kuweza kukusanya tamaduni zile, wakati ambapo serikali ama taifa la Kenya linaadhimisha zaidi ya miaka 60 toka kuchukua uhuru wake. Kinachofanyika hapa ni kuhakikisha tu tamaduni zinaweza kupatiwa kipaumbele zaidi na kupewa uzito zaidi, ili siku zijazo vizazi vinavyokuja viwe vimeweza kuhifadhiwa tamaduni kupitia njia tofauti tofauti. Nikiripotia Talanta Mwanza Media kutoka kaunti ya Kwale, wadi ya Tiwi, eneo bunge la Matuga, jina langu ni Andala Francis Dennis.